Hakuwaonyesha. Aliwaambia mimi kama mngalinijua mimi. Ndio tatizo hapo, kwamba kuna watu bado hawajamjua nani?
Yesu.
Yesu anasema kama mngalinijua kama mngalinijua mimi.
mimi, Amina.
Angalieni sentence hiyo.
Ndio.
Anasema kama mngalinijua Maana yake ni hivi, kama wangelimjua hilo swali asingeuliza.
mimi.
Asingeuliza. Maana wao wanamjua huyu ni mtu.
Amina.
Haleluya. Wao wanajua huyu ni Yesu. Huyu ni mwana wa Mungu. Wanajua wao huyu ni mtakatifu. Huyu ni mwenye haki. Wanajua huyu anatoa mapepo. Huyu ni nabii. Huyu ni mwana wa Daudi. Huyu ni mwana wa Mariamu. Ndio wanachojua. Amen. Haleluya. Huyu ni mwalimu anachojua. Amen. Lakini hawajui huyu ni nani? Huyu ni Mungu, hawajui. Na Yesu najua aliwajibuje? Hakuambia hivi mimi ni Mungu. Maana wao walitaka waonyeshe Baba. Amen. Wao walitaka nini? Baba.
Amina.
Maana sisi wote tumezaliwa na Baba. Sasa wewe tuonyeshe Baba.
Amina.
Na Baba kwa mwili wa Yesu ni Roho. Si ndio? Alizaliwa kwa Roho, ule mwili tulizaliwa kwa Roho.
Amina.
Amen. Na Roho Mtakatifu ndio Mungu mwenyewe.
Amen.
Tunakubali?
Amina.
Tunakubali?
Amen.
Tunakubali?
Ndio.
Hakuna Roho Mtakatifu alafu na Mungu ni mwingine. Roho Mtakatifu ndio Mungu huyo huyo.
Ndio.
Amen.
Amen.
Kwa unaweza kumtaja Roho Mtakatifu, unaweza kutamka Mungu, unaweza kutamka Bwana. Haleluya.
Amen.
Unaweza kutamka mkombozi, unaweza kutamka mfalme, unaweza kutamka Baba, ni huyo huyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa wanamwambia tuonyeshe Baba. Na yeye anawajibu hivi, anawajibu kama mngalinijua mimi, mngelimjua na Baba.
Na Baba.
Sasa kwa sababu hawamjui ndio maana wanafanya nini? Wanauliza lile swali.
Amina.
Sasa akamwambia kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa.
Ndio.
Tangu
sasa
mnamjua tena mmemuona.
Oh.
Umeona hapo jibu lake?
Amen.
Filipo akasema Bwana, yatutosha, tuonyeshe Baba. Hilo jibu hilo. Amen. Haleluya.
Amina.
Hilo jibu kwamba tumekuona wewe ndio Hapana, hatujatosheka.
Baba.
Wewe ni mtu kama sisi. Ndio maana Tomaso alikataa kukubali kwamba Bwana amefanyaje? Amefufuka. Alikataa sababu mtu, hakuna mtu akifa anafanyaje? Alikataa kwa sababu ya hiyo. Lakini mkitazama Tomaso, Yesu alipofufuka, alipokuja kwenye ile nyumba, alipokuwa kwenye ile nyumba, Yesu akaja kwao. Akamwambia amani iwe kwenu. Alafu akamwambia Tomaso, leta vidole vyako, njoo uweke kwenye nini? Kwenye ubavu wangu, ili usiwe kama mtu asiyeamini, bali yeye aaminie. Tomaso unajua alijibuje kule? Akasema Bwana wangu na Mungu wangu. Umeona hapo?
Amina.
Umeona hapo sasa?
Amen.
Umeona hapo?
Amen.
Yesu akamwambia hapo hajaamini. Unajua kuna kuamini na kusadiki. Kuamini pale kabla Yesu hajatoka, hajaonekana. Imani chanzo chake ni nini?
Kusikia.
Si ndio? Na imani ilikuwa na Hakika sawa?
hakika.
Amina.
Kuona kuna tafsirika ni kusadiki.
Ndio.
Sasa Tomaso ameona. Alitakiwa aamini kabla hajafanyaje?
Hajaja.
Na ndivyo tulivyo leo, tunatakiwa tuamini kabla hatujafanyaje?
Hajaja.
Hatujaona kwa macho.
Amen.
Sawa?
Amina.
Hapa tulipo tunaishi kwa imani, sio kwa kuona bado. Amen. Kwa kuona Yesu atakapokuja na anaposema hata wale waliomuua watamuona. Hapo ndio kilio na kusaga meno. Yesu anamjibu Tomaso hivi kwenye ile Yohana 20. Kwa kuwa umeniona unasadiki? Wakati alimuona kuwa amefufuka alikataa. Amen. Alikataa kuamini. Sasa amemwona ndio anasema kwa sababu umeniona unasadiki sasa mimi ni Bwana na Mungu wako. Maana alisema Bwana wangu na Mungu Kweli kata kabisa mimi siwezi kusadiki nisipoweka vidole vyangu kwenye ubavu alipopigwa mikuki, siwezi kusadiki hata kidogo. Siku ya pili akajitokeza. Na maana anasema milango ilikuwa imefanya, akaingia ndani mle. Yesu alisema maneno haya, cha kwanza alitamka amani iwe Cha pili, Tomaso leta kidole.
Kweli.
Na wauliza swali. Wakati Tomaso anabishana na wale wanafunzi wenzake, Yesu alikuwa wapi?
Haleluya. Alikuwepo
Na waulizeni, Yesu alikuwa wapi? Alikuwa yuko? Alikuwa yupo?
katika roho.
Kwa hata leo kama uamini, anajua wewe uamini.
Katika roho. Amina.
Katika roho leo kama ukiri, anajua wewe ukiri.
Ndio.
Katika roho wewe ujali, anajua wewe ujali.
Ndio.
Katika roho wewe unayebabisha.